Ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, amma ba'd. Watukufu ndugu zangu Waislamu na wale ambao bado hawajabahatika kuwa Waislamu, baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mola mlezi aliyetuumba sisi na wale wa kabla yetu, kwa makusudio mazima ya kuweza kuwa wacha Mungu. Ndugu zangu wapenzi wa channel ya DAAWA Online TV, leo nataka kumjibu mwinjilisti Daniel Mwankemwa, mhubiri wa Kikristo wa Tanzania, kwa maarufu sana na jina lake linajulikana kama Daniel Mwankemwa. Daniel Mwankemwa kwanza hana elimu, yani hana elimu ya maandiko, na huwa anapenda sana kufundisha katika kupotosha. Hebu msikilizeni kwanza kabla sijasema chochote. Hebu tazama video yake hii na madai yake aliyokuwa anaeleza. Baada ya kutazama kisha niweze kumjibu. Tumsikilize.
Kwa malaika waasi wakatupwa na kuondolewa katika ufalme wa Mungu, wamewekwa na kutupwa huku duniani wakisubiri hukumu yao. Hao majini leo ni Waislamu. Ninaposoma ndani ya Qur'ani sura ya 72, ninasoma kwenye Qur'ani hii sura ya 72 inaitwa Suratul Jini. Ninasoma aya ya kwanza mpaka ya tatu, nitasoma na ya 14. Inasema, sema imefunuliwa kwangu ya kuwa kundi moja la majini lilisikia Qur'ani likasema, hakika tumesikia Qur'ani ya ajabu inaongoza katika uongofu. Kwa hivyo tumeiamini, wala hatutamshirikisha yote tena na Mola wetu. Na kwa hakika utukufu wa Mola wetu umetukuka kabisa, hakujifanyia mke wala mwana. Haya majini yanaongea. Nimekwambia majini walikuwa malaika. Aya ya 14 majini wanasema, nasi wamo miongoni mwetu waliosilimu na wamo miongoni mwetu wanaokengeuka. Waliosilimu hao ndio waliotafuta uongofu. Kwa hiyo hapa unapoongea habari za majini unaongea habari za majini ambao ni Waislamu. Kwa hiyo katika Uislamu kuna Waislamu wa aina mbili. Kuna Waislamu binadamu na kuna Waislamu majini. Sasa hao Waislamu majini wanasema tumeisikia Qur'ani, tumeiamini. Hebu tupate vitabu vya Kiislamu vya wanazuoni vinasemaje. Hapa na kitabu kinaitwa Asili ya Majini, Vitimbi Vyao na Namna ya Kujilinda Dhidi Yao. Mwandishi anaitwa Dr. Ahmad H. Sakri. Ninasoma ukurasa wa 20. Ninasema hivi: ni bahati mbaya kwamba Adamu na Hawa hawakufanikiwa kufanya jitihada za kumwezesha shetani na wanawe kuomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu na kuwa Waislamu. Ni Mtume Muhammad tu ndiye aliyemsilimisha shetani akawa Muislamu. Pia tunaweza kuelewa kwamba baadhi ya watoto wa majini walisilimu tangu wakati wa uhai wa Mtume kwa kusikiliza kisomo cha Qur'ani tukufu. Ndio hii tuliyoisoma hapa kwamba majini wamesilimu, wamekuwa Waislamu. Kwa hiyo kumbe baada ya kusilimu, miongoni mwa hao majini ndio hao wanaitwa mashetani. Na miongoni mwa hao mashetani ndio ambao Muhammad mtume wa Waislamu aliwasilimisha. Kwa hiyo shetani dini yake ni Muislamu kwa mujibu wa vitabu vya Kiislamu. Sasa kama shetani dini yake ni Muislamu kama vitabu vya Kiislamu vinavyosema, je, fafanuzi zaidi zinasema nini? Hapa nina kitabu kingine cha Kiislamu kinaitwa Ulimwengu wa Majini na Vituko Vyao, kimeandikwa na Sheikh Hamisi Mkama. Ninasoma ukurasa wa 37. Ukurasa wa 37 kinasema hivi: ibada iwe kwa ajili ya Mwenyezi Mungu tu. Jambo hili limesababisha wasiokuwa Waislamu kuikashifu dini ya Kiislamu kwa kudai ni dini ya majini. Hatupingi, kwani majini miongoni mwao wapo Waislamu na wala hawana kitabu ila Qur'ani na hawana mtume ila Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hapa wale wasomi wa Kiislamu wanasema wasio Waislamu wanaikashifu dini. Mimi sio Muislamu. Hapa ninapoeleza kuhoji habari za Qur'ani sikashifu. Hapa ninajaribu kuuliza na kwamba ninakuuliza na wewe tutafakari pamoja kwamba Qur'ani ndio imetuambia Wakristo tumwache Yesu, tuache kile tulichopokea ndani ya Biblia sasa na kumfuata Muhammad, kwa maana kwamba kuifuata Qur'ani. Hicho ndio kinachotufanya tuhoji leo kwamba kama huko kwenye Qur'ani kunasema na kwenye vitabu vya hadithi vya Kiislamu na vya wanazuoni wanafiki wanasema majini kitabu chao ni Qur'ani na mtume wao ni Muhammad. Sasa hapa tunakashifu nini? Hapa hatukashifu, tunanukuu kile mlichoandika. Haya, kwenye ukurasa wa 9 wa hicho kitabu kinasema hivi: majini kitabu chao kwa sasa ni hii Qur'ani. Majini kitabu chao sio Biblia. Majini kitabu chao ni Qur'ani. Ndio maana sasa tunauliza kama Qur'ani ni kitabu cha majini na hata hawa wanasomi wa Kiislamu wanathibitisha hivyo kwenye vitabu vyao, Qur'ani wa ndugu yanakuwa maneno ya nani?
Mimi nimeona Muhammad anasema ametokewa na shetani. Nimesoma hapa Muhammad anasema najihofia nafsi yangu kuchezewa na shetani. Na pale ndio ambapo nyinyi Waislamu mnasema ndio.
Nitasimamia katika msingi mmoja wa kitabu ambacho amekitumia. Kwanza, ukisoma Qur'ani sura ya 72 aya ya kwanza mpaka ya 14, naye kuna sehemu alinukuu, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukisoma katika sura ya 51 56, Allah anasema baada ya billahi minashaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Allah anasema sikuwaumba majini na watu ila kwa ajili ya kuniabudia. Kwanza ifahamike kwamba majini ni viumbe kama walivyokuwa viumbe binadamu ama sawa na viumbe wengine. Sasa Daniel Mwankemwa amejaribu kupotoa na kuonyesha kwamba yeye anataka kushutumu Uislamu na kudai kwamba Uislamu ni dini ya majini, akiwa anamaanisha mashaitani. Lakini tumeweza kufafanua kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaumba binadamu na amewaumba majini na hao wote ni viumbe. Kwa hiyo unaposema shetani sio kiumbe, shetani ni sifa ya uasi. Kama vile unaposema jambazi, jambazi sio kiumbe, jambazi ni sifa ya uasi ama uharibifu. Kwa hiyo yeye akataka kunasibisha, na kuna maneno alinukuu. Katika maneno aliyonukuu, kwanza, uongo wa kwanza, ametamka kwamba amenukuu ukurasa wa 37, lakini aliyonukuu sio ukurasa wa 37. Labda nisome katika maeneo ambayo yeye aliyasoma. Kitabu hiki hapa, Ulimwengu wa Majini. Hiki ndio kitabu ambacho amekitumia sana katika kunukuu maelezo yake. Anasema hivi, alisoma katika kipengele ambacho yeye ametaja ukurasa 37, lakini huu ni ukurasa wa 31 huu. Akanukuu akasema, ibada iwe kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Jambo hili limesababisha wasiokuwa Waislamu kuikashifu dini ya Kiislamu kwa kudai ni dini ya majini. Hatupingi, kwani majini miongoni mwao wapo Waislamu wala hawana kitabu ila Qur'ani na hawana mtume ila Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa pointi ambayo ameshikilia yeye ni kwamba ibada iwe kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Jambo hili limesababisha wasiokuwa Waislamu kuikashifu dini ya Kiislamu kwa kudai ni dini ya majini. Akaja kipengele cha kwamba hatupingi, akasimamia hapo kwamba hatupingi kwa maana ni kweli Uislamu ni dini ya majini. Kwa hiyo akawa ameng'ang'ania hapo kwamba hatupingi. Naona hatupingi kwani majini miongoni mwao wapo Waislamu na wala hawana kitabu ila Qur'ani na hawana mtume ila Muhammadi sallallahu alaihi wasallam. Hiki ndio kipengele ambacho amekishikilia. Sasa nahitaji tukifafanue kipengele hiki. Je, makusudio aliyokusudia ndiyo sahihi kama kilivyokusudia kwenye kitabu? Mwandishi huyu ni Saidi Mkama, Saidi Hamisi Mkama. Bahati nzuri ni shekhe wa Kigamboni hapa hapa. Lakini maana wanasema hapa, akafafanua mwandishi wa kitabu anasema, lakini maana yao huwa majini ni mashetani, mashetani sio majini wema. Ndiyo maana Mkristo akisilimu huambiwa amepatwa na shetani. Kwa hiyo wao wanavyofananisha ni tofauti na kilivyokusudia kitabu, kwamba lakini maana yao huwa majini mashetani sio majini wema, na ndiyo maana Mkristo akisilimu huambiwa amepatwa na shetani. Hoja hii si ya kweli. Sasa hapa hakufafanua. Mwandishi wa kitabu ameandika hoja hii sio ya kweli. Kwa hiyo Wakristo wao wanaamini kwamba kila jini ni shetani. Sio kweli. Kila jini ni shetani sio kweli, kwa sababu shetani ni sifa. Kwa hiyo ukisema kila jini ni shetani, maana yake kila binadamu naye ni shetani, kwa sababu wao wote ni viumbe Mwenyezi Mungu amewaumba. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Allah anasema sikuwaumba majini na watu ila kwa ajili ya kuniabudia. Lakini hoja ya msingi ni kwamba Daniel Mwankemwa ameunukuu huu ukurasa wa 37, lakini huu ni ukurasa wa 31. Kwa hiyo sijajua kwamba amepinduaje, kwamba hata ukipindua hiyo 31 inabadilika kuwa 37. Sijaelewa kwamba lengo lake ni nini. Ama lengo ni kutaka kuwapotosha wasioelewa kati ya Wakristo wenzake ama Waislamu wasiojua, waone kwamba alichokisoma, wakitafuta vitabu, wakitafuta eneo ambalo limesomwa lionekane silo, ili wakose majibu ya sawasawa. Lakini mwandishi wa kitabu hakuanzia hapo. Ukisoma katika kitabu hiki juu, mwandishi ameweka na aya, naona ameweka na hadithi. Kwa hiyo kuna ufafanuzi nyingi ambao ameziweka, lakini yeye hakufafanua.
Sasa mimi nitatoa mfano mmoja katika kumjibu Daniel Mwankemwa ili asiendelee kupotosha. Namkosoa kwa sababu amenukuu pia kipengele akasema ukurasa wa 9. Labda huu unaweza akasema alikuwa amesoma chini juu, yani aligeuza chini juu. Amesoma ukurasa wa 9, alivyonukuu ni ukurasa wa 9, lakini pia alivyonukuu sio ukurasa wa 9. Amenukuu ukurasa wa 6, lakini anawapotosha watu wasijue amesoma sehemu gani, akataja ukurasa wa 9 kama mtakavyomsikia, mlivyomsikia na kuweza kumuona namna anavyozungumza. Ukurasa huu wa 6 yeye amenukuu 9, labda aligeuza chini juu. Sijajua, labda macho yake yamepinda kidogo, aligeuza chini juu. Hapa ukianzia juu, huyu mwandishi wa kitabu amenukuu aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambao aya nishainukuu, ambao Mwenyezi Mungu anasema bismillahir rahmanir rahim, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, kwamba sikuwaumba majini ila waniabudu mimi. Ni Qur'ani surati Dhariyati aya 56, yani sura ya 51 aya 56. Hiyo ndiyo hali halisi ya ushirikiano baina ya majini na binadamu. Kwa kweli majini tunajumuika nao katika mambo mengi kama vile ibada au kusikiliza darasa bila ya sisi kuwaona. Sasa ukisoma kipengele hiki ambacho yeye hajakisoma, amekiruka, ameanzia chini, kwamba majini ni kweli tunajumuika nao katika ibada, kusikiliza darasa. Unaposikia ibada maana yake ni kanisani, msikitini. Kuona kanisani pia majini wamo, na tutathibitisha hilo kwa mujibu wa vitabu. Kwa hiyo kipengele yeye hiki hakukisoma, akasogea mbele akasema majini kitabu chao kwa sasa ni hii Qur'ani, akashikilia hapo. Ndugu zangu watazamaji ambao mnatazama channel ya DAAWA Online TV, angalieni uongo wa Daniel Mwankemwa. Angalieni triki anazozitumia katika kuwapotosha watu wasibaini ukweli. Sasa yeye anasoma kipengele kwamba majini kitabu chao kwa sasa ni hii Qur'ani. Hebu mtazamaji nikuulize swali moja. Hivi kwa mfano ukitumia mfano, tumia mfano wa kawaida tu ambao hata Mkristo anaweza akauelewa, sio lazima awe na elimu kubwa. Waislamu naamini wanaelewa vizuri. Ila hata Mkristo ambaye ana akili zimesalimika anaweza akalielewa vizuri mfano huu utakaotumia. Kwa mfano, nikisema leo Watanzania kwa sasa rais wao ni Samia Suluhu Hassan. Nikisema mfano huo, kwa mwenye akili atajua kwamba nikisema kwa sasa Watanzania rais wao ni Samia Suluhu Hassan, mwenye akili anajua kwa sasa, ina maana nyuma ya sasa hakuwa Samia Suluhu Hassan. Sasa leo Daniel Mwankemwa mwinjilisti huyu anatumia uongo na kutaka kupotoa ukweli ambao umeandikwa katika vitabu, akiwa anadai kwamba majini kitabu chao kwa sasa ni hii Qur'ani. Sasa ukisema kwa sasa, manake nyuma ya hapo haikuwa Qur'ani, kwani nyuma ya Qur'ani kilikuwa kitabu gani? Tuendelee na kitabu hiki. Narudia kipengele ambacho yeye amekisoma yeye hapa, ambao ameruka kipengele cha juu na hata aya ya kuinukuu. Nasema majini kitabu chao kwa sasa ni hii Qur'ani iliyoteremka kwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na hapo zamani walifuata vitabu vya mitume wa zamani. Sasa tuambie, kati ya Yesu ama Paulo ni mtume gani wa kwanza wa zamani? Alafu na Muhammad sallallahu alaihi wasallam naye alikuwa ni mtume wa mwanzo au wa mwisho? Kama utakubaliana na mimi ama utakubaliana na kitabu hiki kwa mwandishi aliyeandika, maana yake unaposema kwamba majini kitabu chao kwa sasa ni hii Qur'an, maana yake nyuma ya hii Qur'an walikuwa wanafuata Biblia. Hilo ndio jibu liko open kabisa. Nadhani Danieli na watu ambao wamekusikiliza na kukutazama watakuwa mimi wamenielewa, lakini wewe wamekuona kuwa ni muongo. Kwa hiyo baadhi, ukiendelea na kitabu nasema baadhi walifuata mafundisho ya mitume wa zama zao na wengine waliwapinga kama ilivyokuwa binadamu. Kwa hiyo hapa pia tunaamini kwamba wapo mashetani ambao waliwapinga mitume na wapo majini ambao walikubali mitume. Mfano, ukisoma katika kitabu cha Marko sura 3 aya 11 inasema, nitainukuu, inasema na pepo wachafu kila walipomuona Yesu walilia kwa sauti kuu wakisema, wewe ndiyo mwana wa Mungu. Akawakataza sana wasimdhihirishe. Jibu hapa ni kwamba pepo wachafu, yani mashetani, kila wanapomuona Yesu wanalia kwa sauti kuu wanasema wewe ni mwana wa Mungu. Sasa kipimo cha kumjua shetani na jini mwema ama mwanadamu mwema na mwanadamu shetani, kipimo hiki utakifahamu kwa kujua, kwa kumsikia mtu anayesema Yesu ni mwana wa Mungu, jua ndugu wa mashetani huyo. Kwa hiyo tutakuwa tumegawana sawa sawa, nusu kwa nusu. Kwa hiyo mashetani wapo kanisani, majini wema wako msikitini. Hii haipingiki. Kwa hiyo ukimuona mtu anasema nani shetani anasema kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, basi jua ndio shetani. Na kama wewe Danieli unasema Yesu ni mwana wa Mungu, basi wewe ni miongoni mwa shetani katika mashetani wa kibinadamu, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema ukisoma sura ya 6 sura ya 6 aya 112, Mwenyezi Mungu anasema na tumemwekea kila nabii adui, nao ni mashetani katika watu na mashetani katika majini, ambao huwafunulia wenzi wao maneno ya kupamba pamba. Kwa hiyo kwa mujibu wa Qur'ani inaonyesha wazi kwamba wapo maadui ambao ni mashetani katika majini na mashetani katika binadamu. Kwa hiyo hoja ya msingi hapa, Daniel, utakuwa umeshindwa kufafanua vitabu, lakini lengo lako ni kutaka kudanganya watu ili wasijue ukweli sahihi. Lakini katika jambo lingine ambalo nahitaji leo kulifafanua ni kwamba Daniel, ulijigamba ukasema kwamba nimesoma vitabu vya wanachuoni wa Kiislamu. Sasa kwanza kitabu hiki pia unacho. Kuna kitabu hapa kimeandikwa Wiqayatul Insani minal Jinni wal Shaitan. Wiqayatul Insan minal Jinni wa Shaitan. Tafsiri yake, maana yake ni kwamba kinga ya mwanadamu dhidi ya jini na shetani. Kwa hiyo hiki kitabu ukisoma ukurasa wa 102 kutaka kudhihirisha kwamba wapo majini wa Kristo. Majini wapo wa Kristo pia. Ukisoma ukurasa wa 102 inasema hivi, kitabu hiki Danieli unacho, na naomba ukisome kitabu hiki ukurasa huu unaosoma. Sio unajaribu kupotoa ukweli, unachagua vifungu vya kusoma, ufafanui, unaruka baadhi ya maeneo. Sasa hapa inasema sampuli ya majini. Sampuli ya sita ya majini, mwanamke mmoja alikuwa mgonjwa sana, mumewe alizunguka naye kwa madaktari wa kila aina, lakini hakupata nafuu. Akaenda kwa kijana mmoja aliyetibu kwa Qur'ani dhidi ya majini. Yaani hapa anakusudiwa alikuwa akisoma ruqya. Akamsomea mwanamke yule, jini akazungumza, ambaye jina lake jini huyo aitwa Joji. Danieli kitabu kisome, jini huyu ni anaitwa Joji, Mkristo mwenzio huyu. Tena inawezekana ni mlokole huyu jini huyu. Kwa hiyo mwanamke huyu baada ya kusomewa Qur'ani, jini akapanda na jina lake jini huyo ni Joji, akamnakiisha ili asilimu. Kwa hiyo kuna hoja ulisema kwamba Muhammad yeye ndio alifanikiwa kumsilimisha watoto miongoni mwa watoto wa majini wakawa Waislamu. Sasa hata huyu hapa ametoka katika Ukristo, maana yake alikuwa shetani, ni Mkristo huyo. Baada ya kusilimu, akamlingania ili asilimu, ili akisilimu anakuwa sio shetani tena. Kwa hiyo hapo anasema kisha anasema yule jini akazungumza, ambaye jina lake jini huyo aitwa Joji, akamkinaisha ili asilimu, akasilimu. Kwa hiyo ametoka katika ushetani, yani Ukristo, akaondoka katika ushetani akiwa Mkristo, kisha akaingia katika Uislamu, kisha akamweka pamoja na majini Waislamu. Kwa hiyo hapa tumeona kuna majini wa Kristo na kuna majini Waislamu. Kwa hiyo wale mashetani ni ndugu zenu kanisani, na wale majini wema sisi hatuna mashaka nao, ni Waislamu, ni waumini, japo sisi hatuwaoni. Kwa hiyo alivyoulizwa katika mahojiano akajibu akasema, kwa sababu mimi ni katika makasisi wa Kinasara, yani majini hao. Ya jini huyo wakati anaulizwa anasema yeye ni katika makasisi. Kasisi ni kiongozi wa kanisani. Kwa hiyo ni jini ambaye alikuwa ni kiongozi wa kanisani katika majini, yaani ni mmoja katika wanazuoni wao. Unaona, kwa hiyo hapa Ukristo unaonyesha wazi kabisa kwamba katika mashetani wapo Wakristo, tena walokole kabisa na viongozi wa makanisa. Kwa hiyo katika mahojiano akamwambia kwamba, nikamwambia kwa hiyo nieleze unasara, yani Ukristo, kisha nami nitakuelezea Uislamu. Kwa hiyo hapo ukawa ni mjadala baina ya jini na shekhe. Jini anasema yeye ni kiongozi katika viongozi wa makanisa, yani kanisani huko, akawa anaelezea Ukristo. Unaposikia unasara ni Ukristo. Kwa hiyo Joji huyu ni jini wa Kikristo ambaye baada ya kusilimu akawa Muislamu. Lakini kitabu hicho hicho cha Ulimwengu wa Majini hiki hapa, ukisoma ukurasa wa 21 inaonyesha kuna jini hapa alikuwa ni padri. Nasema nasoma kitabu hii ukurasa wa 21, sio wewe Daniel unasoma ukurasa unataja ambao sio ulichoandika kwa lengo la kutaka kuwafumbafumba watu wasijue ukweli. Siku moja Kilitokea kioja huyo bibi alipandisha shetani aliyejiita padri, basi ghafla aliondoka na kuwaacha wateja wake kwenye ngoma. Kwa hiyo unaona hapa huyu alikuwa ametoka jini, akipanda anakimbilia kanisani. Kwa hiyo Daniel Mwankemwa, wewe ni muongo katika waongo wa kawaida tu, wala hoja zako sio sahihi. Lakini ni kukinaisha zaidi na watu watazamaji waweze kufahamu zaidi ukweli. Daniel Mwankemwa ulijisifia, anasema nasoma vitabu vya wanazuoni wa Kiislamu. Sasa na mimi leo nakusomea vitabu vya wanazuoni wa Kikristo hivi hapa. Kitabu cha kwanza kimeandikwa hiki hapa. Nasema jifunze kupambanua roho. Na kutajia aliyeandika kitabu hiki ni nani? Aliyeandika kitabu hiki ni askofu. Inasema mwandishi wa kitabu hiki ni Askofu Godwin M. Gunewe, ambaye PO Box namba yake, yani sanduku la posta, anwani yake hapa ni PO Box 322 Mwanza, Tanzania, mpaka namba ya simu ipo hapa. Kwa hiyo watazamaji na Wakristo na washauri mnunue hivi vitabu vya wanazuoni wenu. Sasa hiki kitabu ukisoma ukurasa wa 13, ili nitaka nikueleze ukweli Daniel Mwankemwa na uongo wako wewe katika wainjilisti. Inasema hivi, ukurasa wa 13, kuepuka kupotezwa. Katika Mathayo sura 24 aya 24 Biblia inasema hapa, askofu huyu ananukuu, kwa maana watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo, nao watatoa ishara kubwa na maajabu, wapate kuwapoteza kama yamkini hata walio wateule. Kwa hiyo hapa askofu ananukuu kitabu cha Biblia. Ni ngumu sana kujua ni roho ipi inayotenda kazi ndani ya mtu bila kuwa na roho ya kupambanua. Wachungaji wengi sana wamepotezwa kwa kujiunga na maaskofu waanzilishi wa huduma mbalimbali zenye miunganiko ya nguvu za giza pasipo wao kupambanua roho zinazotenda kazi ndani ya maaskofu hao. Utajiri wa pesa na miujiza umewafanya wachungaji hao kupofuka kabisa macho yao, macho ya kiroho kutokana na ugumu wa kiuchumi unaowakabili. Kwa hiyo hapa tunaonyeshwa kabisa kwamba wapo wachungaji ambao wanatumia mashaitani, wanatumia nguvu za giza ili kuwapata watu makanisani. Ukisoma chini hapa, askofu anatoa siri, anasema siri kuu, mara zote kiongozi wa juu wa kanisa, yaani askofu, hata wewe Daniel unakuwa ni miongoni mwao hao. Siri kuu, kitabu hiki hapa. Siri kuu, kitabu hiki hapa. Kama umenukuu vitabu vya wanazuoni wa Kiislamu ambao vimefafanua vizuri, na wewe kitabu hiki cha wanachuoni wa Kikristo na wewe tunaomba ukifafanue vizuri, kinachoonyesha siri za kanisa na watu wanaotumia mapepo ili kutaka kuwadanganya watu, wanajifanya kwa jina la Yesu.
Hapa nina kitabu kingine cha Kiislamu kinaitwa Ulimwengu wa Majini na Vituko Vyao, kimeandikwa na Sheikh Hamisi Mkama. Ninasoma ukurasa wa 37. Ukurasa wa 37 kinasema hivi: ibada iwe kwa ajili ya Mwenyezi Mungu tu. Jambo hili limesababisha wasiokuwa Waislamu kuikashifu dini ya Kiislamu kwa kudai ni dini ya majini. Hatupingi, kwani majini miongoni mwao wapo Waislamu na wala hawana kitabu ila Qur'ani na hawana mtume ila Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hapa wale wasomi wa Kiislamu wanasema wasio Waislamu wanaikashifu dini. Mimi sio Muislamu. Hapa ninapoeleza kuhoji habari za Qur'ani sikashifu. Hapa ninajaribu kuuliza na kwamba ninakuuliza na wewe tutafakari pamoja kwamba Qur'ani ndio imetuambia Wakristo tumwache Yesu, tuache kile tulichopokea ndani ya Biblia sasa na kumfuata Muhammad, kwa maana kwamba kuifuata Qur'ani. Hicho ndio kinachotufanya tuhoji leo kwamba kama nina kitabu kingine cha Kiislamu kinaitwa Ulimwengu wa Majini na Vituko Vyao, kimeandikwa na Sheikh Hamisi Mkama. Ninasoma ukurasa wa 37. Ukurasa wa 37 kinasema hivi: ibada iwe kwa ajili ya Mwenyezi Mungu tu. Jambo hili limesababisha wasiokuwa Waislamu kuikashifu dini ya Kiislamu kwa kudai ni dini ya majini. Hatupingi, kwani majini miongoni mwao wapo Waislamu na wala hawana kitabu ila Qur'ani na hawana mtume ila Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hapa wale wasomi wa Kiislamu.